Ninapenda tuendelee ili tupate kuendelea kumjua Yesu zaidi zaidi. Masomo yangu nafundisha Christology, si ndio? Christology. Christology ni nini? Ni elimu au ujuzi. Christology is a doctrine about Jesus Christ. Si ndio? Ni mafundisho, doctrine or study about Jesus Christ. Yaani kujifunza mafundisho kuhusu Yesu Kristo, kwamba Yesu ni nani? Who is Jesus Christ? Si ndio? Yesu ni nani? Ukianza kuangalia takribani miaka 2000 iliyopita, Yesu aliwauliza wanafunzi wake maswali makuu mawili, kwamba watu huninena kwamba mimi ni nani? Who do people say that I am? Si ndio? Kwamba Yesu mimi ni nani? Na ninyi je, who do you say that I am? Si ndio? Petro akajibu akasemaje? Wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. You are the Christ, the Son of the living God. Wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Leo tutajifunza habari za Yesu mwana wa Mungu. Yesu mwana wa Mungu anaitwa Mungu, halafu tena anaitwa mwana wa Mungu. Wiki iliyopita tujifunza habari ya neno, si ndio? Habari ya neno. Chukua kama na kitini chako, angalia page 8, ukurasa wa 8 au ukurasa wa 8, sura ya 3. Ukiangalia huku nyuma, nikianza na background, yale ambayo tuliyojaribu kujifunza wiki iliyopita, tulijifunza habari ya neno, si ndio? Hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Haleluya! Vyote vilifanyika kwa huyo, pasipo yeye hakuna kitu kingefanyika, si ndio? Mstari ule wa 14, mstari wa 14 ulituambia ya kwamba huyo neno akafanyika mwili akaja kwetu. Kilifanyika kitendo ambacho ninaeleza mara kwa mara. Ni kitendo gani? Ni kitendo gani? Incarnation. Incarnation ni nini? Incarnation ni nini? Incarnation ni kitendo cha Mungu kufanyika mtu. Haleluya! Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hayo ndiyo tulikuwa nayo, lakini tukajifunza neno huyu, halafu tulijifunza vile vile vitu vingine hapa, uhusiano wa neno, uhusiano wa neno na Mungu, uhusiano wa neno na binadamu, uhusiano wa neno na nini. Lakini leo tutajifunza habari za mwana wa Mungu, sura ile ya 3. Unaweza kutusomea kitini chetu kinasemaje hapo? Aliye na kitini hapo mwanzoni kabisa, hiki kitini kinasemaje? Soma.
Kwa msaada wa Mungu.
Ndiyo.
Neno hili mwana wa Mungu Lina mjadala mkubwa sana kutokana na mitazamo na kanuni zinazotafasiri kuwa kila aliyezaliwa
Ana aliyemzaa.
na aliyemzaa.
Ndiyo. Bwana atusaidie sana. Neno hili mwana wa Mungu, si tunajifunza mwana wa Mungu katika Biblia yetu. Neno hili mwana wa Mungu lina mjadala mkubwa sana kutokana na mitazamo na kanuni zinazotafsiri kuwa kila aliyezaa, kila aliyezaliwa ana aliyemzaa. Kama ulizaliwa, unaye aliyekufanyaje? Kuzaa. Vijana amesema baba yangu huyo, kwa sababu alizaliwa na huyo, si ndio? Mimi nina baba yangu, basi nilizaliwa na kwa huyo, nilizaliwa baba na nani?
Amina.
Na mama. Ukiendelea hapa kwenye kitini kile kile kwamba kazi ya Mungu ni ya kuumba. Sawa, kazi ya Mungu ni ya kufanya nini?
Ya kuumba.
Kuumba. Kama na yeye anajishughulisha na kuzaa, yuko wapi mke wake? Sio maswali mnayoulizwa mtaani.
Amina.
Sasa nataka ujifunze. Maana nimesema hapa, amesema kwa kanuni za kawaida mtu kuitwa mwana wa mtu, si ndio? Ni lazima uonyeshe kwamba umezaliwa na mtu, sawa? Sasa kama hujazaliwa, kwa nini unaitwa mwana wa mtu, si ndio?
Amina.
Na watu wengi wanahoji, wanasema kama Yesu ni mwana wa Mungu, sawa, huyo Mungu alikuwa na mke, alioa. Nisema siku moja, kama alivyowahi kusema askofu mmoja miaka ya nyuma, kama Mungu ana mke basi atakuwa ni mtozi mwenzangu, si ndio? Atakuwa ni mtozi mwenzangu kama Mungu atakuwa na mke. Lakini haleluya, hawajui kabisa kwamba Mungu anazaa, si ndio?
Amina. Amina.
Hawajui, hawajui. Wao wanajua kuzaa kwa aina moja tu ya mume na mke, anazaliwa mtoto, lakini hawajui kwamba kilichozaliwa kwa mwili ni nini na kilichozaliwa kwa roho ni roho.
Ni mwili. Ni roho.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Na jambo hili lilizua utata tangu zamani, hata kwa Wayahudi wenyewe ambao ni wahusika wa imani ya Mungu huyu. Jambo hili lilizua utata, lilizua utata, na wao walikuwa wamejiwekea kanuni. Makuhani walikuwa wamepiga marufuku mtu akimuita Mungu kuwa baba yake, na kama alijiita kama aliitwa hivyo kwamba yeye ni mwana wa huyo baba ambaye ni Mungu, ilihesabiwa kuwa anakufuru Mungu. Kwa Wayahudi, kwa wale Mafarisayo, kwa wale wakuu hata wa dini, makuhani, wahusika wenyewe wa imani hii ya Mungu huyu, waliweka kanuni: mtu akionekana anamuita Mungu baba yake, halafu anajiita mwana wa Mungu au anajiita yeye Mungu, ni kosa la uhaini, anatakiwa kupigwa nini? Mawe. Ndio hukumu hiyo. Tuthibitishe hayo maandiko katika Injili ya Mathayo sura ya 26 mstari wa 63.
Nitasoma katika jina la Bwana. Lakini Yesu akanyamaza.
Ndiyo.
Kuhani mkuu akamwambia, na kuapisha kwa jina la Mungu aliye hai,
Na kuapisha kwa jina la Mungu aliye hai,
utuambie kama wewe ndiye Kristo
utuambie kama wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu, tuambie.
mwana wa Mungu.
Bwana atusaidie sana.
Amina.
Sura ya 27 mstari wa 43.
Sura ya 27 mstari wa 43.
Maneno hayo wanataka aseme ili wampige nini? Ehe, ndio.
27 mstari wa 43 unasema,
Ndio.
amemtegemea Mungu na amwokoe sasa, na kama anamtaka kwa maana alisema mimi ni mwana wa Mungu.
Ehe. Ehe.
44. Pia wale wanyang'anyi
Basi natosha. Hapo wanamwambia sasa, si uko msalabani, amtegemee Mungu ambaye anamuita ni baba yake, mtegemee sasa. Unaona jinsi ambavyo ilivyo, ulimtegemea Mungu. Wamemuuliza, umemwambia sasa, sema kama wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu, tuambie hapa ili mawe yashuke juu yako sasa hivi. Yesu akanyamaza kimya. Bwana asifiwe sana. Lakini tena wakati yuko pale msalabani wasema shuka sasa, kama wewe ni mwana wa Mungu, shuka. Ingine akasema aliokoa wengine, ajiokoe sasa yeye mwenyewe kama ni mwana wa Mungu au kama ni Mungu, ajiokoe sasa. Ni mambo mepesi au ni magumu? Sasa soma katika sura ile ya 10:33. 10:33 Yohana. Yohana.
Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u Mungu.
Ndio. Ndio.
34. Yesu akawajibu, je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ndinyi miungu?
Sawa?
35. Ikiwa aliwaita miungu wale waliojaliwa na neno la Mungu, na maandiko hayawezi kutanguka. 36. Je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu?
Ndio. Ndio. Ndio.
37. Kama sizitendi kazi za Baba yangu, msiniamini. Lakini nikizitenda, ijapokuwa hamniamini mimi, ziamini zile kazi, mpate kujua na kufahamu ya kuwa yu ndani yangu, nami ni ndani ya Baba.
Ndio, 38.
Akatafuta tena kumkamata, lakini akatoka mikononi mwao.
Bwana atusaidie sana.
Amina.
Maneno hayo ni maneno mengi hapo yaliyosemwa. Wanamwambia, wanaeleza ule mstari ule wa 33, tuwebu usome peke yake.
Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe.
Yesu amesema nimefanya kazi nyingi zilizo njema, lakini nyinyi mnasemaje? Mbona mnataka kunipiga? Hatukupigi kwa sababu umefanya kazi njema, bali ni kwa kuwa wewe unajiita kwamba ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Kwa hiyo wale waliojiita kwamba ni mwana wa Mungu walikuwa na kesi yenye hukumu ya kupigwa mawe. Bwana atusaidie sana.
Amina.
Bwana atusaidie sana.
Amen.
Tukiangalia hapa tunaona Yesu baadaye ndipo walimkiri baada ya kuona mambo mengi. Ukisoma katika Mathayo sura, Marko sura ya 15 mstari wa 39, hebu soma.
Basi yule akida alisimama hapo akimwelekea.
Ndio.
Alipoona kuwa alikata roho jinsi hii, akasema, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu.
Ndio. Haleluya.
Amen.
Tunasoma Biblia, wakati anakata roho, giza likafunika hapo.
Amina.
Watu wakawa na hofu, Miamba ikapasuka, tetemeko la hali ya juu. Yule akida mkuu, msimamizi mkuu wa mkoa, ndipo akaamini hakika yeye huyu ni mwana wa Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mpaka waone matukio makubwa, mpaka waliona matukio makubwa. Hebu soma katika kitabu kile cha Mathayo sura 27 mstari wa 54, unasemaje?
Nitasoma katika jina la Bwana. Mathayo sura 27 na mstari wa 54 unasema kwamba basi yule akida na hao walikuwa pamoja naye wakimlinda Yesu, walipoliona tetemeko la nchi na mambo yaliyofanyika, wakaogopa sana, wakisema, hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu.
Ndiyo. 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 Hakika Alikuwa mwana wa Mungu. Ni mwana wa Mungu. Wanasema alikuwa vipi? Ni mwana wa Mungu. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ukiona jambo la aina yoyote, lazima ukiri ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu. Haleluya. Petro alikiri kwamba wewe ni Kristo mwana wa Mungu.
Amina.
Tunahitaji hata sisi wenyewe ukiri ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu. Bado swali liko pale pale, kama Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu alikuwa na mke alizaa? Bado swali liko pale pale. Umuite ukimjua hakika kwamba ni mwana wa Mungu kwa njia gani? Haleluya.
Amina.
Yesu ni mwana wa Mungu. Hayo maneno utaendelea kusoma hayo yaliyoandikwa hapo, lakini tuangalie Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu ni mwana wa Mungu. Yesu ni mwana wa Mungu tangu lini? Yesu amezaliwa tangu lini? Tangu lini? Soma Mithali 8:23 na 24. Tangu lini? 8:23, 24 na 25.
Kitabu cha Mithali sura ya 8 mstari wa 23.
8:23 na 24 na 25.
23. Nalitukuka tokea milele, tangu awali, kabla haijawako dunia.
Ndio. Ndio.
24. Wakati visipokuweko vilindi nalizaliwa,
Kabla havijakuwepo vilindi, yeye alizaliwa.
wakati zisipokuwepo chemchemi zilizojaa maji. 25. Kabla milima haijawekwa imara, kabla ya vilima nalizaliwa.
Haleluya. Mbona amezaliwa na Mariamu mwaka wa kwanza? 1, 2, 3 mpaka 2025 leo. Sawa. Halafu mbona hapo Mariamu alimzaa hapo ilikuwa kuwaje? Sema kitabu hiki kinasema kabla. Je, Mariamu alikuwepo kabla milima na vitu vingine havijaumbwa? Hapana. Haleluya.
Amina.
Haleluya. Yesu alizaliwa kabla. Tunapozungumza Yesu kuzaliwa, maana yake alitamkwa na Mungu kuzaliwa mapema. Kama ametamkwa tayari amekwisha kuonekana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hapa tunaangalia, tunaona zaidi, tunaona kabisa ya kwamba Yesu alizaliwa tangu lini na wapi? Hayo Tukashindwa kuelewa kwa sababu hatujui maandiko matakatifu. Hatujui ya kwamba Yesu alizaliwa mapema. Hebu tuangalie tena katika kitabu cha Kolosai sura ile ya kwanza mstari wa 17 hadi 19.
Kolosai sura ya kwanza mstari wa 17 unasema, alikuwepo kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikana katika yeye.
Ndiyo.
18. Naye ndiye kichwa cha vitu vyote, naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa. Naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu.
Ni mzaliwa wa kwanza katika
wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote.
Amezaliwa, ni mzaliwa wa kwanza kabla ya vitu vyote, ili awe mtangulizi wa vitu vyote vinavyoonekana. Bwana asifiwe sana.
Amina.